Ah, mke wangu. Naona umepumzika mwenyewe. Na chati tu. Mke wangu kipenzi, nyongo mkalia ini, eh? Mke wangu sina kusemesha. Mke wangu. Sina kusemesha jamani.
Kipenzi chako yule ulikuwa ukicheka naye gengeni.
Nani sasa? Si nilikuwa na Jofu jamani.
Wajifanye uelewe kwa leo ulikuwa ucheki na mdada gengeni.
Ah, kumbe unakaa unanuna nuna unavimba mwenyewe. Eh? Si nilikuwa na Oliver pale gengeni jamani.
Ah, wewe unaona kawaida sio? Asa endelea tu na uchafu wako.
Cheza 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 cheza. Ndugu yangu Juma.
Ndio.
Ndoa sio kitu kidogo. Maana naona ndugu yangu Hamisi anazidi kupendeza. Sio mchezo.
Kaka wewe acha tu na hicho kibandiko chake kama bakuli la sadaka.
Yaani yote kwa yote ngoja niwaambie nini. Mimi katika chama chenu chochote toka kitambo mzee. Hivyo basi ningeenda nyumbani saa hizi. Unasikia oh? Baby karibu sana. Unataka maji ya vuguvugu au ya moto au ya baridi? Naambia mama weka vuguvugu na mchaichai. Umeona? Eh? Wakati mwingine naambia oh, baby nikulisha, ambia usijali baby. Umeona? Kama mtoto mdogo unadekezwa.
Basi unavimba mwenyewe.
Cheza bwana.
Haya bwana. Nacheza mimi?
Eh.
Yote sawa, lakini naomba nikuulize swali Hamisi.
Ah, wewe uliza tu.
Hivi kwa mfano na ndoa yako jinsi ilivyo mbichi, alafu kwa kikula kijamaa kinatoka na shemeji, utakifanya nini?
Unasemaje Jofu?
Bwana wewe umenielewa.
Yaani atakachokifanya, tamkatakata kisha tampika supu.
Haya bwana, ukisikia mambo ya ndoa mbichi ndo haya.
Zamu yangu wewe, yote kwa yote hapo nipe mavi.
Wewe unatengua kauli. Sema mavi ya mbuzi bwana.
Ah, mavi ya mbuzi.
Sina, cheza wewe bwana.
Shalizika.
Cheza hapo. Cheza wewe.
Hello. Nipo gengeni hapa mke wangu. Unasema umenimisi mke wangu? Mbona muda mchache tu nimetoka hapo jamani na wewe. Ah, ukaa peke yako unaboreka. Basi sawa, ngoja niwaachie hapa jamaa zangu kama dakika 3 hivi nitakuwa nishafika hapo. Ah. I love you. Mwah.
Na kizungu baba.
Unajua tena ndoa bado mbichi. Jofu, naomba mniangalizie genge langu niende kwa shemeji yenu. Si unajua ndoa yangu bado mbichi.
Utamkuta ndugu yako.
Ah, ndugu yangu dakika 3 tu. Acha hizo bana Jofu, wewe niangalizie genge sawa?
Utakuta viazi nimekula vyote hivi.
Dakika 3 mwanangu.
Viazi nakula.
Usahau kuna tundizi hapa.
Haya. Unapata bana. Yaani mke wangu Kwanza nafurahia kuwa na mke mzuri. Alafu pia najivunia. Sasa timbwili huko gengeni. Kuna vibinti vinakuja kuchekesha pale. Leo tunaomba ndizi na nini na nini. Mimi naambia achaneni na mimi. Kwanza najivunia kuwa na mke mzuri kama wewe. Hey, acha kabisa.
Taizo na umezidi kuwatambia sana mtaani.
Kwa hiyo kwa ndakaje sasa?
Wewe na hicho kibandiko chako. Ndio sasa hivi hapata mwezi ushapita, lakini hutaki kukivua.
Tena mke wangu ndo kabisa usiseme. Yaani kuna wakati mwingine najikuta kama Sheikh Sharifu vile. Ila muda mwingine natamani kiingia bafuni nioge nacho hichi kibagacho changu.
Ha? Wewe mwanaume umevurugwa kweli esi. Ushaona wapi mtu akaenda na kibandiko bafuni?
Alafu mke wangu naona jua limeshachomoza. Kwa natakiwa niwahi gengeni nikafungue biashara. Alafu baadaye mida ya jioni nitakuja na wale rafiki zangu wawili kuandaa mazingira ya chakula. Si unajua?
Sawa. Lakini fanya memezi kabisa.
Kuhusu hilo usijali. Sasa ngoja niwahi gengeni katika biashara alafu baadaye nitakujulisha utakuja uchukue, sawa?
Sawa mume wangu.
Ngoja mimi niende sasa. Baadaye sasa.
Haya poa. Unaye. Ndio kwanza ndio na mwezi mmoja. Naweza kuleta na wageni. Hi? Makubwa.
Leo sasa. Yaani ndo kubwa kuliko.
Kwa nini?
Sikaja mzee Chumvi asubuhi hapo. Oh, Hamisi nikope miogo, nikope miogo. Nikamwambia wewe ulishaona wapi asubuhi asubuhi mtu anakopesha?
Kwa hiyo ulimpa au?
Naanzaje kumpa sasa?
Kwa hiyo hujampa?
Eh bana.
Kwa ndizi shilingi ngapi?
Si kweli wanafiki hawana sehemu maalum. Kwa hiyo unashindwa siku zote unashinda hapo unashindwa kujua bei ya ndizi.
Ah, sitaongea kama mteja ndugu yangu.
Ah, we mteja kila siku tuko wote hapa bana.
Sasa hizi jamani mashemeji zangu.
Salama.
Safi mzima.
Wewe mnaona mpo?
Titu.
Tupo.
Karibu.
Asante. Hey.
Shika.
Ndio nanifukuza.
Shika bwana. Wewe fanya uende, kafanya maandalizi.
Haya, sawa bana.
Mke wangu subiri kidogo.
Sema nini Juma? Shemeji sio kinyonge.
Ah. Na umeshaanza uenda wazimu wako na wewe.
Sasa ndawazimu nini mwanangu? Kama ndugu yangu anajuta kuchagua nisiseme.
Una lolote udenda ushaanza kutoka bwana fisi.
Baba harusi.
Hamisi kama Hamisi.
Meanza ukuda.
Ukuda gani bwana?
Sasa ukuda gani? Ukuda gani sasa?
Bwana.
Sasa mwanangu kibandiko uvui hicho.
Sasa naanzaje kuvua mzee?
Kisa.
Nishatoka kwenye chama chenu cha ubachela sasa hivi. Mume wa mtu, ndoa bado mbichi.
Shemeji. Huu msosi wa leo, ili diko la leo, sio mchezo. Kweli nakwambia.
Mbona kawaida tu shemeji yangu.
Ah, shemeji. Kawaida wapi bwana? Vitu sio vya nchi hii. Vitu kama vya Bombay bwana.
Sasa wewe mwanangu Bombe ulienda lini?
Ah, kitambo VETA bwana.
Nakubali muende mwanangu.
Oh. Ah. Oh, asante sana shemeji.
Ndugu yangu Hamisi, inabidi nikioa na mimi mke wangu nimlete kwanza kwa shemeji ale mafunzo.
Swadakta.
Usijali, shemeji yako alienda VETA huyu.
Mzee wangu hatari.
Ah, shemeji bwana. Asante. Sisi wacha tuende.
Haya, karibuni mashemeji zangu.
Manake tulikuwa tuna ubao hata hivyo.
Shemeji, nakuthibitisha kwamba tulikuwa tuna ubao. Ubao tuliokuwa nao sisi ni 2 kwa 9. Unaujua? Mwenzangu amesema sema nini? Mimi naomba niseme 90. Shemeji, tunaomba twende.
Haya, karibuni mashemeji zangu.
Sawa.
Asante.
Hapo utatuchoka tu mwenyewe.
Oh, sasa mke wangu. Ngoja niwasindikize kidogo hapo bwana. Sitofika mbali, naishia tu.
Haya, sawa.
Lakini sema nini? Yote 9 10 mzee baba, shemeji ni mzuri.
Hivi wewe bado tuna mawazo yako yale yale. Ukumbuke kama yule ni shemeji yako.
Hainaga ushemeji, tunakula
Kwa hiyo unajikuta manifongo au sio?
swadakta. Sasa umenielewa, inabidi kamanda wa zamu nipite na mzigo taratibu.
Sema nini mwanangu? Mimi usinihusishe kwa kitu chochote, afu sitaki matatizo na mtu yoyote.
Sasa sababu ni
Yaani nimeshakwambia sitaki unihusishe kwa kitu chochote, wala sitaki matatizo na mtu yoyote. Afu kwanza tu unanichelewesha bwana.
umemind. Mwanangu, umemind? Eh? Poa bwana. Ah, Oliva.
Ushafika mzee wa watoto, sio ishiwa majambo. Karibu.
Nakuona uko busy kuwasapika mwenyewe.
Kama kawaida yangu.
Alafu umeanza na kauli gani? Mimi mzee watoto hizi.
Ujijui.
Sawa bwana. Sema nini? Mimi sio mkaaji hapa. Cha msingi nisikilize shida yangu, afu uwe tayari kunisaidia.
Shida gani? Kuzungumza sasa maana ukiwa umekuja hata kuzungumza uzungumza. Wewe Jofu, wewe shemeji yako.
Shh. Wewe unataka kumbwatia na nani sasa ajue hapa? Mimi naongea taratibu. Nakuwa kama umekunywa mbege bwana.
Lakini Jofu nakwambia.
Hakuna cha lakini hapo Oliva bwana. Mwanangu Oliva, mwanangu wa kitambo hivi unataka kunifelisha. Mimi nakutegemea wewe. Ishi humu. Au niongeze?
Ongeza tu kama unaongeza.
Ah, fuko la suruali wewe.
Si unanijua?
Hapo sawa.
Yep.
Fanya kweli sasa.
Wewe muda ukifika nishtue tu.
Poa. Baadaye sasa.
Poa.
Alafu hizo pilipili kazi yake nini?
Hizi pilipili ni kama chachandu katika chakula, unajua nogesha nogesha kama nandi. Hata shemeji yako ananiwekea hizi.
Haya bwana, mwindi mweusi.
Tuachane na hayo ndugu yangu. Tena afadhali Jofu umefika. Maana sasa hizi nilikuwa nafikiria mtu wa kumwacha gengeni kwangu hapa. Kwa sababu natakiwa nitoke, kuna jamaa yangu namdai hela, aliniambia mida kama hii niende nikachukue hela yangu.
Kumekucha. Kumekucha. Wakati nimekuja ndugu yako hapa, tunatakiwa tukae, tubadilishane mawazo. Wewe unaanza safari tena.
Jofu, dakika 3 tu ndugu yangu na kuacha hapa, naenda fast narudi. Mimi najua umuhimu wa biashara ndugu yangu.
Haya bwana, wewe nenda.
Eh bwana wewe, bila kujua tu wewe ulevi wako wewe.
Kwa ndo unanipoza kiivo.
Uko wapi?
Nilikuwa napika.
Ya, umechelewa. Sasa ile time ya plani yangu ndo hii hapa. Sawa sawa. Kwa utabaki na genge hapa na ufanye maelekezo yale ambayo nimekuambia. Kwa jamaa akija tu hakikisha wewe ndo unamweka sawa hapa.
Ah, sawa.
Poa, akija tu yule jamaa mweke sawa.
Poa.
Alafu mimi baadaye nitatokea. Sawa.
Ah, Jofu.
Jamaa, unafanyaje hapo baru?
Sasa unafanyaje? Si nipo gengeni kwangu nauliza nafanya nini tena?
Oliver, nakumbushie.
Sasa wewe una watu wakumbushia nini?
Kama unajitukia baba harusi.
Kwani ulimwacha nani hapa gengeni?
Ulimwacha
Sasa kumbe
na wewe ndio unaendelea.
kasema anakaa na kusubiri wewe ambaye umemwacha. Sasa mimi nitamfukuza.
Sawa. Oliver, ndo nishakuja.
Ah, sawa.
Haya poa.
Oliver, ni hadi na nini sasa?
Bye.
Bye.
Baba harusi, angalia huku.
Afu jambo ni kelele sana mwanangu.
Sasa wewe unaangalia nini? Sina ndoa yako.
Kwani yeye hajui kama ana ndoa, mimi na ndoa?
Sawa, lakini kila kitu kiko sawa.
Kila kitu fresh mwanangu.
Kati
Karata atakuwa ondoka nazo Juma.
huyu jamaa ni singelo.
Ah, mke wangu. Naona umepumzika mwenyewe. Na chati tu. Mke wangu kipenzi, nyongo mkaliaini, eh? Mke wangu sina kusemesha. Mke wangu. Sina kusemesha jamani.
Kipenzi chako yule ulikuwa ukicheka naye gengeni.
Nani sasa? Si nilikuwa na Jofu jamani.
Wajifanye uelewe kwa leo ulikuwa chiki na mdada gengeni.
Kumbe unakaa unanuna nuna unavimba mwenyewe. Eh? Si nilikuwa na Oliver pale gengeni jamani.
Ah, wewe unaona kawaida sio? Asa endelea tu na uchafu wako. Hai shemeji. Vipi? Kulikoni mtaani kwetu?
Kwani kuna ubaya kuja mtaani kwenu?
Hamna ubaya shemeji yangu, nakuuliza tu.
Ah, nilijua tu umekosekana kwako utakuwa umeenda zako hivi, lazima utarudi nitakuona.
Na nisingepita je?
Ah, mwanaume mimi najua kabisa ungepita.
Haya, niambie shemu wangu.
Uko poa lakini.
Mimi mzima kiasi, maana siko sawa shemu.
Mbona tena? Au kwa sababu unajua kabisa hauko sawa. Shida ni yale mambo ya jana au?
Ndiyo shemeji, mimi leo inaniuma. Maana hata nilivyomuuliza alikuwa ananijibu kwa dharau, tena akiwa anacheka. Yaani nashindwa hata kuelewa nini nifanye.
Ah, shemeji. Kwa hiyo hujui cha kufanya hapo. Hapo dawa ya moto ni moto.
Sijakuelewa. Nini unamaanisha shemeji?
Ah! Huwezi kuelewa mpaka ueleweshwe. Nipe simu yako.
Simu yangu ya nini tena shemu?
Unajua si ndo washenga. Kwa mwisho wa siku kama kunatokea tatizo, unanijulisha. Huenda yule bwana hataki hata kunipigia simu kulingana na kinachoendelea. Au vibaya mimi kuja kusolve kesi zenu kule.
Hamna.
Shemeji umebaki wewe, lete simu bwana. Password. Ndio maana nakuachia namba shemeji. Yeah. Save afu unicheki nibaki na yako hapo. Sawa.
Sawa shemu.
Basi poa.
Hamisi, mimi na shida na 20,000. Naomba.
Tokea lini ukaanza kuniita hivi?
Bwana, kwani sio jina lako hilo? Wewe sema kama unanipa ula. Eh, baby uko wapi?
Wewe mama, unanisalimia tena.
Kwani kuna ubaya gani?
Unatakiwa unanisalimia kulingana na nini umenipikia.
Mimi sijapika chochote.
Hujapika chochote?
Sijapika ndio.
Kwa mimi natoka kapa.
Sasa je?
Na huyo jamaa ulimpendea nini?
Nilipenda basi, shetani tu alinipitia. Nikajikuta nimeolewa nalo, yaani silipendi.
Hivi wewe shetani ashawafanya nini? Maana kila mtu anasingizia shetani, shetani.
Yaani sijui tu ulikuwaje mpaka nikaolewa nalo, silipendi. Acha tu.
Alafu baby, hivi kwa mfano likatokea hilo jamaa hapa itakuwaje?
Sasa nafikiri tufanye nini baby wangu? Wewe kubaliana tu na hali halisi. Ndio tuna cha kufanya.
Hapana bwana. Cha kufanya kipo. Niamini mimi, kila kitu kinakuwa sawa.
Sasa utafanya nini?
Alafu ile pale inakuwa so kafa, kauawa. Bwana, mimi sio mkaaji hapa.
Ndio maana nakupendaga bebi wangu.
Muongo. Alafu upo kwa mumeo unasema unanipenda. Mwanamke muongo wewe.
Sasa napenda tokaje hapa?
Ah bwana. Sema cha msingi inabidi uhamie kule kwangu.
Na huyu hapa.
Sasa kumbe hata huko kwa huyo babu mimi niailishe kwenda.
Amna, wewe nenda tu.
Sasa ipo hivi. Kwanza niliposema swala la babu ndo nimekumbuka. Unajua mimi sina amani, yani kukaa kaa na wewe hivi, yani uhuru hakuna. Au unalizika tuendelee kuwepo hivi.
Mwenyewe sipendi kweli.
Sasa nimepata wazo la kumnyoosha huyo mmeo. Sawa.
Sasa utafanya nini?
Kuna babu mmoja, huyo ndo mtaalamu wa mahaba. Yaani itilafu itilafu za kwenye mahaba yeye ndo anarekebisha. Sasa tunatakiwa tumnyooshe. Sawa. Uko tayari?
Niko tayari.
Kweli?
Kweli?
Kwa unaona la mumeo akiwa anapita hapa anapiga deki, anafua.
Mimi ndo nataka hivi.
Kwa kumbe kama nilikuwa nimechelewa.
Sasa.
Nakubali. Poa basi, mimi ngoja niende kwa sababu nataka nikitoka hapa ndo niende kule.
Hapo.
Poa sasa, baadaye.
Hapo.
Chukuchuku uongo. Toboa mashavu.
Hebu nenda bwana.
Babu!
Babu. Nipo babu.
Ah, nakuona.
Ne, nipo. Nipo.
No, sikiza taarifa habari.
Nasikiliza taarifa habari.
Shikamoo.
Marhaba moja.
Kwema.
Kwema za nyumbani huko.
Nzuri. Bibi yuko wapi?
Hii ametoka kidogo.
Ametoka? Aha.
Tatizo gani?
Sasa mimi nimekuja hapa bwana, mimi nina jambo langu.
Sawa kabisa.
Mimi bwana kuna mwanamke mimi nampenda kweli kweli.
Unakipenda?
Lakini sasa tatizo
Kimeolewa?
hapo sasa.
Aha.
Wewe bwana umenijua kabla mimi sijatamka.
Mimi lazima na shetani bwana.
Si ndo penyewe? Una balaa lako.
Sasa.
Sasa mimi nilikuwa nataka yule bwana mumewe yule.
Ni mmeo yule.
Kwa sababu hanipi amani kabisa. Tumtengeneze.
Hamna tatizo.
Limekwisha.
Nimekwisha ndugu yangu.
Ndio maana nimekuja hapa.
Hayo nimeshafika.
Ndio maana nimekuja hapa.
Sawa kabisa bwana.
Basi fanya ya kwako.
Ngoja niende da.
Haina shida.
Hamna.
Ndio usharejea.
Hii dawa hii ndugu yangu.
Sawa.
Dawa hii ukifika nyumbani, chukua, pika chai uweke, au uji au juisi umweke.
Kwa hata kwenye juisi sasa.
Hamna hata kwenye juisi hamna tatizo, hamna tatizo.
Hai. Kondo inaenda hela ngapi?
10,000.
10 tu.
10 tu.
Mimi na wewe tena.
10,000 tu ndugu yangu.
Hilo halina shida. Hilo si ndio maana nimekuja kwako mtaalamu.
Hilo hapa hamna tatizo hapo nishafika bwana.
Inahusiana na hilo swala ulilolisema wewe. Haina shida. Na hilo swala ulilolisema wewe unalitaka? Mbona linatimia?
Hamna tatizo.
Linatimia.
Haya, natimia.
Linatimia.
Haya.
Wakubwa tunafanya hivyo. Wewe si unajua.
Hamna tatizo bwana. Mimi najua hamna tatizo bwana.
Haya baadaye.
Haya bwana.
Haya.
Kama nilivyokuambia ndugu yangu. Yaani JJ eti asubuhi tu anakuja kutaka kunikopa. Hamisi nikopeshe miogo, nikamwambia mzee asubuhi tu hii. Acha kabisa.
Ndivyo alivyo bwana.
Sasa nisikilize.
Yaani mara nyingi mimi waga siongei lapsha lapsha, mara nyingi waga vitendo. Najua ukumbuki mara ya mwisho kula biriani kuku ni lini? Sasa leo ndo siku husika. Leo utapiga biriani kuku hapa. Mimi ndo Hamisi bwana. Wengine photocopy.
Shem mambo.
Safi, karibu.
Asante.
Mke wangu, kama unavyoona nimekuja na mgeni hapa. Hajapiga biriani kuku. Unajua kule kijiweni kule, yani gengeni kule. Oh, mke wa Mrs unajua tena apikagi na nini? Nikamwambia twende ukachukale ukapiga biriani kuku kijana, ili iwe fundisho kwa wengine. Wewe ni midomo kama ni fanya fanya sasa mchakato mke wangu. Biriani kuku.
Biriani kuku ati? Ngoja nikaletee.
Unaona sasa? Weka mkao wa kula mzee, upige biriani kuku. Yaani unajua kule kijiweni mwenyewe utapeleka, mimi siongei sana.
Mimi nakubali, siwezi nikakataa, nakubali.
Na ndio maana nikakuchukua peke yako kwa sababu nakujua wewe unaga kile namna gani sana. Kwa mimi najua mimi sitaongea kule. Piga vitu hapa.
Haya, biriani kuku. Mkaribisha mwenzako mle.
Tuanja kuiminya.
Lakini mke wangu, unakumbuka asubuhi nimeacha hapa kwamba unapika biriani kuku. Sasa mke wangu vipi?
Uliacha kuku hapa. Alafu usiendelee kunitibua.
Lakini shemeji,
Lakini nini? Na wewe, sinaona mpumbaza mwenzio. Mwisho leo kuja hapa. Sijui unaelewa?
shem yamekuwa hayo tena. Haya, mimi naenda bwana.
Wasalimie. Anayebeba biriani kuku uende huko, ukalie huko. Sitaki kukuona mamake, nimeona nahisi mpaka hali yao imebadilika. Unanitia kichefuchefu. Toka. Toka.
Kuna dada huyo. Karibuni sana dada.
Asante.
Marhaba, ujambo? Za huko mjomba? Dada karibu tupo.
Vipi, mbona unaosha vyombo?
Dada bana, si unajua wifi yako anaumwa. Yaani malaria imemkamata. Hatari.
Kumbe ifi anaumwa.
Yupo ndani kalala hoi.
Kama ifi yangu anaumwa, haya pisha hapo nioshe hivi vyombo mimi.
Dada acha bana, umetoka safari tu unafikia kuosha vyombo. Acha tu nioshe dada bana.
Pisha nioshe. Taishaje vyombo na si dada zako tupo?
Za huko dada.
Ah, nzuri tu, tusikie nini?
Si tunamshukuru Mwenyezi Mungu bana.
Ha. Wewe karibu.
Asante ifi yangu.
Ah, kuliko nikafika na kuosha vyombo.
Nimeona nimsaidie kaka wangu maana ameniambia unaumwa.
He? Mimi naumwa.
Ndio.
Wewe mimi naumwa. Nakuuliza mimi naumwa.
Mke wangu labda alisikia tu vibaya.
We kaka wewe. Si umetuambia kwamba wifi anaumwa?
Labda mlinisikia vibaya dada.
Jamani mimi ni mzima kabisa, wala siumwi chochote. Kwanza hebu ifipisha hapo osha hivi vyombo.
Wewe kumfanyia kakaangu hivi kweli? Wifi, tambua ni mtoto wa mwanamke mwenzio. Huna hata haya. Lo.
Haya ni maisha yangu na mume wangu. Waya wahusu. Kinachotakiwa mpate kichwaleta upo?
Hata kama wifi.
Hata kama nini dada, hata kama nini. Niachane maisha yangu, mimi na mke wangu tunapendana. Nani moja ya mapenzi. Kwa mnatuingilia lakini? Hivi inawauma sana, si ndio manake? Kama vipi bora muende tu, mimi niache na mke wangu. Tunapendana.
Kaka, wewe kufikia kutuambia maneno hayo kweli? Kisa huyo mwanamke. Haya, si tunaenda.
Ndio muende tu.
Nendeni. Nendeni.
Naendelea kuosha hapo na vingae.
Wangu, kwa kweli najivunia kuwa na mke mzuri. Eh? Yaani kweli wasema mke mwema kutoka kule kwa bwana mkubwa kule. Mke wangu ni hatari.
Odi odi.
Eh?
Odi humu ndani.
Karibuni. Ah, shangazi mwenyewe.
Oh.
Karibuni shangazi.
Tushakaribia tayari baba.
Marhaba, marhaba, mjambo? Shangazi.
Oh.
Ukimya umezidi.
Kilimo mwanangu.
Ni kweli. Sisi shangazi kama unavyoona jua ni kali. Tupo tuna mke wangu ndio hivyo hivyo kama unavyoona. Ila mazao vipi huko?
Si huko mvua zinanyesha, tunapalizi sasa hivi.
Ah, kweli bwana.
Shangazi kwema?
Jamani sasa nimechoka. Mmeshaona kila mkija lazima mpite kwangu. Kwani hamna ndugu wengine?
Shangazi, tumekuja mara moja kufuata vifaa vya watoto vya shule. Kesho tutaondoka.
Kwa huu muda tu mliokaa, mambo yamekuwa si mambo. Hali imechafuka. Je, ikifika hiyo kesho, mfanye tu mwende.
Wanangu, tufanye tubebe vifurushi vyetu tuondoke.
Vile vifurushi wewe mabando mtajua wenyewe.
Mwanangu Hamisi, sisi tunaondoka.
Ah, nendeni tu shangazi.
Kaka, sisi tunaendelea, tutakuja tena kusalimia. Niwang'oe meno, niwaone siku nyingine.
Kumbuka we binti, tulikutoa nyumbani kwenu, kijumba chenu cha udongo, kitanda chenu cha kamba, kiti chenu cha malimba. Leo unakuja mjini unajifanya wewe ndo wewe. Mwanangu Hamisi, sisi tunakwenda baba.
Wewe mama, nitolee stori zako. Haya alikuwa ni ya huko kijijini, sio hapa kwangu.
Kana mkeo baba.
Wewe naendelea kunyosha miguu na shangaa nini? Kwani wajue hao? Hapo sikia nikwambie. Wapigia sana simu ndugu zako. Sitaki kuona pua ya mtu hapa nyumbani kwangu, yani sitaki. Sijui unanielewa?
Sawa mke wangu.
Baba karibu sana.
Asante mwanangu.
Jisikie amani, jisikie upo nyumbani. Vipi wazima wote huko?
Uko tolobaki mama wa jambo.
Na mama je?
Mamako pia mzima.
Ah, baba huyo. Karibu sana baba.
Karibu wewe mwanangu, maana wewe ndio umenikuta.
Ah, si shikamoo baba.
Baba, habari zako?
Ah, namshukuru Mungu.
Ndio ndio.
Za huko.
Ah, nzuri. Ah, salama tu.
Kabla hujakaa, kamletee baba kinywaji.
Mke wangu.
Nimesema kamletee baba kinywaji. Wewe mbona unakuwa mgumu kuelewa?
Lakini mama, hilo si jukumu lako.
Baba, kwani akifuata shida iko wapi?
Baba. Karibu kinywaji. Nishazoea mnakuja mkiwa wawili muongozana na mama. Vipi kulikoni leo?
Ah, mamako nimemwacha shamba kidogo anapalia palia nani viungo.
Ah, sawa sawa baba. Hey, hello.
Nikwambia kupokea simu mbele yangu. Aya, kata. Kata!
Lakini mama, usingemwacha akapokea tu.
Baba wewe hakuhusu. Sikia nikwambie wewe. Umeondoka leo hakuna ulifanya hapa. Hata deki hujapiga. Subiri nifuatie ndoo, pige deki.
Hey, baba, yaani unajua huku kwetu jua ni kali.
Ni kweli mwanangu, naona joto kali.
Hey, huku kweli joto sana. Sijui uko nyumbani vipi?
Au kwa sisi kwetu mvua inanyesha kubwa sana ya.
Eti.
Ninapoongea na changamka, inuka pige deki. Fanya haraka basi.
Sawa mke wangu.
Alafu wenzako wana deki mikono imekaza hivi. Hem, legeza hiyo mikono.
Mwanangu, ndio imekuwa haya.
Hey, baba, si unajua mapenzi baba. Baba, nyanyua miguu kidogo baba.
Hem, legeza hiyo mikono. Wenzako ndio wanadeki hivyo.
Haya wanangu, mimi nakwenda.
Wewe nenda tu baba.
Mke wangu.
Abe.
Naona uko unafagia.
Vipi tena kulikoni?
Hebu naomba niletee kwanza kiti tukae hapo.
Ila kuna usalama. Sasa hapo kuna jua mume wangu, sogea hapa.
Sawa.
Haya, kulikoni? Umewahi kurudi na ulisema nakaa wiki nzima.
Mke wangu, niliyoyakuta huko mjini hayawezi kunishawishi kuendelea kukaa huko.
Ah, kwani ukuta wamehama huko?
Ni bora ningekuta wamehama kuliko kumkuta mwanangu amekuwa kama zombi, yani hajitambui kwamba yeye kaoa au kaolewa.
Hapo ndo sijakuelewa mume wangu. Unaniambia mara hajielewi, mara mazombi. Sielewi una maana gani?
Yule mwanamke anamuendesha sana mtoto wetu. Yaani mtoto wetu amekuwa anafanya kazi yeye kama mwanamke, anapiga deki, anafua, anaosha vyombo.
Baba Hamisi, acha utani Baba Hamisi. Kapata na nini mwanangu jamani? Unachoniambia ni kweli?
Mke wangu, haina haja ya kulia. Ni vyema tukae tujadiliane, tujue tunafanya nini kama wazazi.
Hapana. Sasa inatakiwa hili tatizo tuje tulitatue kama wazazi.
Mke wangu. Mke wangu.
Mke wako nani? Alafu wewe umeondoka na umenifungia mlango, ndio tabia gani? Eti ulivyoondoka umenifungia mlango ulitegemea nini? Sina kuuliza.
Unahitajika huko.
Nahitajika?
Kuna nini?
Si mbona ananiambia nahitajika, hata sielewi kuna nini huko.
Hem, twende. Alafu wewe upo kwa ajili ya kufunga.
Unaogopa nini? Piteni mkae. Piteni mkae hapa. Kwa msikii eti. Wazazi wangu, nimewaiteni hapa. Nadhani mnajionea kila kitu. Na haya ndio maisha naoishi mimi na mke wangu.
Amida dadangu, umefanya nini? Umefanya nini? Tambua kabisa unajua hali ya nyumbani jinsi tulivyo. Umepata ndoa dadangu, leo hii unaichezea. Wapo watu wanahangaika. Wanahangaika kutoka kwa waganga kutafuta neno ndoa, lakini hawaipati. Lakini leo hii wewe umeipata, unakuja kuichezea. Dadangu, nadhani unajua kabisa mimi na wewe ni yatima, wazazi wetu washafariki. Wewe unashindwa kukumbuka, unakuja kufanya ujinga kama huu katika ndoa, unafanya dhina. Dadangu, siku zote akitafutaye na atakipata. Hichi ndio mlichokitafuta. Inshallah.
Jofu, nini sasa umefanya? Eh? Kumbuka nilikushauri nini Jofu? Nilikwambia kwamba huyo ni shemeji yako, achana naye. Lakini wewe hukunisikia wala hukunielewa. Ukajikuta kwamba wewe ni manifongo, ukasema kwamba hamnaga ushemeji tunakulaga. Ukajiona kamanda wa zamu, unapita sasa kwenye nanili, kwenye malindo yako. Haya, angalia sasa hivi, aibu inakutoka hapa sasa hivi. Unashinda hata kuangalia hawa wazee. Muangalie basi na nanili na rafiki yako Hamisi, ambaye alikuwa anakupa kila kitu, kila kitu. Shem. Yaani naikumbuka sana hiyo siku ambayo ulimfanyia nanili jamangu hapa. Nimekuja naye vizuri, ananipamba, mimi nikajua kama siku hiyo ya nyuma tulikujaga kula wali maharage hapa, tukakusifia shemeji yangu. Eh? Nikajua labda tunaenda kula wali biriani. Lakini sasa nakutana na ugali matembele. Mwisho wa siku ukanitoa kwa maneno ya kashfa. Ikabidi niondoke. Sasa sikujua huku nyuma shemeji nanili rafiki yangu ilikuwaje. Inaonekana hata na yeye ulimpa maneno ya kumkera. Shem. Oh. Yofu. Aisee kweli hii ni tuanja kuiminya.
Mwanangu Hamisi, nadhani unakumbuka kipindi cha nyuma. Nilifika hapa mkeo alininyanyasa, kanifukuza kimbwa kinguruwe. Leo hii kiko wapi?
Mka mwanangu, sijapenda kitu ulichokifanya mamangu. Tazama jinsi unavyomliza mmeo. Ndivyo ulivyofundishwa kwamba ndoa iko hivi mama. Hata piko haijakuisha mwilini mama.
Kama alikuwa na mapungufu mwanangu Hamisi, ungekuja kuonana hata na mimi mama yako. Mimi ni rafiki yako tu. Mimi mwanamke mwenzio tu. Angalia aibu hii. Tutaweka wapi sura yetu mamangu? Punguzeni tamaa watoto wa kike, punguzeni tamaa. Ndoa ni kitu kizito sana. Leo hii mama umeamua kutuliza sisi na utu uzima wetu wote huu. Sawa mamangu, tunashukuru. Ila hii ni dunia tu.
Kiukweli mama, mimi yani nilijisikia vibaya sana siku nimekuja kuwatembeleni watoto wangu. Mambo ambayo nimeyashuhudia mwenyewe kwa macho yangu, kumpigisha deki mtoto wangu, yani ukawa umesahau kabisa maadili kwamba wewe ndio mtoto wa kike ulikuwa unatakiwa kufanya vitu kama hivyo. Kiukweli umenisikitisha sana mwanangu.
Wazazi wangu, nimewaiteni hapa kwani hata mimi pia nimechoka. Mke wangu, nikupenda sana na sikutarajia hata siku moja kama ndoa yetu itafikia hatua hii. Niliamini ndoa ni wito, pia mimi nikaitika, lakini kwako wewe, lakini pia Jofu, nilikuchukulia kama rafiki yangu wa karibu sana. Shida zako nilikusaidia Jofu. Leo hii ndo malipo, shukrani ya punda. Lakini yote kwa yote, habari zako kuhusu kwenda kwa yule mzee Simba, yule mzee mganga, nilizisikia kwa masikio yangu na sikuhadisiwa, lakini nilimwahi yule mzee. Asalamu alaykum mzee. Mzee, sio kwema huko mzee. Yaani nadhani nafahamu kwamba ndoa yangu ndio kwanza mbichi na mwezi huu mmoja. Sasa mzee wangu nilikuwa naomba unisaidie. Kuna rafiki yangu anatembea na mke wangu.
Anatembea na spika yako.
Anatembea na mke wangu. Na sasa hivi muda si mrefu atakuja hapa kuja kuchukua dawa kwako ili mimi niwe ndondocha mule ndani. Sawa sawa. Kwa hiyo mzee, nilikuwa naomba kitu kimoja unisaidie. Akija mpe dawa feki. Sawa? Mpe dawa feki ili kuninusuru mimi katika ndoa yangu mzee wangu.
Hamna shida kijana wangu, hili jambo ni dogo sana, itaisha. Ya dawa hiyo natoa kwa 10,000, ila sasa wewe utanifanyia kiasi gani?
Mzee, kuhusu pesa usio na wasiwasi. Mimi nitakupa 20,000.
20,000.
Ila mradi umpe dawa feki mzee.
Hamna tatizo.
Naomba unisaidie sana.
Hamna tatizo, hilo jambo dogo bwana.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Wazazi wangu, nimewaiteni hapa ni kwa jambo moja tu. Kuanzia hivi sasa, japo mke wangu nilimpenda sana kutoka ndani ya moyo wangu, lakini kuanzia hivi sasa sina budi kumwacha, japo roho inaniuma. Sina budi kumwacha mke wangu japo. Jamani,
Hamisi, mume wangu usinifanyie hivyo Hamisi. Nisamehe mume wangu. Nisamehe mume wangu.
mke wangu, tambua nilikupenda sana na sikufikiria hata siku moja unaweza kunifanyia vitu kama hivi.
Usinifanyie hivyo.
Jamani, wazazi wangu, nimeandika talaka 3 hizi. Hivyo sina budi kuachana na mwanamke.
Hamisi, nisamehe mume wangu. Nisamehe. Sitarudia tena, nisamehe. Ilikuwa sio akili yangu. Ndio maana nikajikuta nakufanyia mambo yote yale. Nisamehe mume wangu. Baba, niombe kwa mume wangu anisamehe, asinipe talaka. Nisamehe baba yangu. Mama, nisamehe mama. Mama, nakuomba mama yangu, nisamehe mama.
Hilo ndio umelijua hilo.
Kaka, Mwambie mume wangu anisamehe.
Mke wangu, yaani kwa hichi ulichonifanyia kamwe siwezi kukusamehe. Haiwezekani mimi mtoto wa kiume unanipigisha deki, nimevumilia. Unanioshesha vyombo, unanifulisha, navumilia tu. Wazazi wangu unawadhalilisha mbele yangu, familia yangu pia navumilia. Sio ni sababu ya kuendelea kuishi na wewe mwanamke. Jofu, mmependana sana. Inaonekana mnapendana sana mke wangu. Lakini kumbuka dunia ni mapito. Hivyo shemeji, naomba ungane shemeji yako mpya. Muondoe mwanamke hapa.
Unaona sasa? Hichi ndio kwa kitafuta. Na ndio umekipata sasa. Twende. Twende. Hamna haja tangu. Nenda kuvaa huko huko na mbele yako. Twende. Kwambia inuka twende. Inuka. Na mbele yako utaenda kuvaa huko huko na hakuna haja ya nguo basi.
Jofu, sio ni sababu hata wewe kuendelea kuwepo hapa. Kwani mlionifanyia ni mazito. Na hakuna binadamu anaweza kustahimili kwa yale mlionifanyia. Juma, naomba mtoe. Jofu.
Twende na wewe. Sasa unasubiri nini sasa? Umeshaharibu hapa. Nyanyuka.
Hamisi mtoto wangu, acha kulia baba. Na wala sihitaji ukaja kujutia ndoa hii. Kumbuka kila kitu huwa kinaenda na mipango ya Mwenyezi Mungu. Pengine sio riziki yako. Ila na imani ipo siku utapata mke mwema, atakuheshimu, atakuthamini na atakujali. Futa machozi mwanangu. Kumbe ulikuwa umefikia hatua mbaya hadi ya kuendewa kwa waganga. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huna makosa yote na huyu binti, na ndio maana mbinu zake zikashindikana. Nakupenda sana mtoto wangu, endelea kujipa moyo, wewe ni mtoto wa kiume tu.
Kaka, umemsikia mtoto wetu alivyoamua. Sijui unasemaje.
Mwanangu, maamuzi uliochukua ni sahihi kabisa. Kiukweli hata kama ningekuwa ni mimi, nina imani kabisa ningekuwa nimepita humo. Lakini kama alivyosema mama yako, kaza moyo. Pengine ilikuwa si riziki yako. Huwezi jua kwamba Mwenyezi Mungu kakupangia nini mbele. Naomba uwe na uvumilivu, japo kwamba mwanamke ana. Sawa mwanangu? Sawa, sisi wacha turudi nyumbani ili tuendelee na shughuli zingine. Sawa.